GR City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurants ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi.
Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Tunakushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuwa mwanafamilia wa BETE TV, lakini pia wewe ambaye umekuwa balozi mzuri kuhamasisha wengine ili waendelee kusubscribe BETE TV kwa habari mbalimbali. Na leo tukiangazia katika suala zima la michezo, ligi kuu ya soka Tanzania bara VPL leo imeendelea katika viwanja mbalimbali, huku uwanja wa Sokoine jijini Mbeya wenyeji Ihefu wakiwakaribisha matajiri wa Chamazi Dar es Salaam Azam FC. Licha ya wenyeji Ihefu kupoteza kwa kukubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka Azam FC, mchezo huo ulitawaliwa na upinzani mkali kutoka pande zote mbili, huku wachezaji wakionyesha ufundi wa hali ya juu. Baada ya dakika 90 kumalizika, makocha wa timu zote mbili wakapata nafasi ya kuzungumzia mchezo ulivyokuwa.
Mchezo ulikuwa mgumu, tunacheza na timu ambayo ilikuwa kwenye ushindani na inaongoza ligi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajitahidi kuangalia jinsi gani kupata matokeo, tumekosa muda mrefu na tuko katika nafasi za chini. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunakwenda, watu walikuwa wanakosa confidence. Azam walituwini katika hilo, ambao kwa waliweza kutupress na kuweza kutunyang'anya mipira na kuweza kutumia nafasi kama zile. Ni lose confidence ambazo kwa wachezaji wamefanya, lakini kadri tulivyokuwa tunakwenda fitness wachezaji wanazo, lakini confidence ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja imekosekana ndio ambayo kwa imetugharimu. Lakini kadri tunavyokwenda nafikiri tunaweza tukaiweka sawa, sababu wana vijana wengi ambao kwa wanaweza kashika kitu ambacho kwa naweza nikakianza nako, ambao kwa wao wapo katika hali sio nzuri zaidi.
Namshukuru Mungu kuona hali ya leo tunapata ushindi. Sisi ni kwamba tuliweka malengo msimu, mwanzo wa msimu. Kusema tunahitaji msimu huu kutafuta ubingwa. Ukitafuta ubingwa inabidi utafute pointi sehemu zote. Sasa tumejaliwa, Mungu anasaidia, tunapata mechi 7 za mwanzo. Tumejaliwa, tunamshukuru Mungu. Ni timu nzuri, isipokuwa tu matokeo yanawasumbua. Kitazama wanajaribu, wanacheza, isipokuwa tu kama sehemu yao ya kutafuta goli inakuwa hawatumii nafasi zao kisi wanazipata vizuri. Jana nimezungumza, shida sio magoli mengi, shida ni pointi. Kwenye ligi magoli yanakuja baadaye. Mwanzo tunahesabu pointi, tukisha kupata pointi goli tunasahau. Ukimzidi mtu pointi, goli hazina nafasi. Sasa sisi tunahitaji tukipata goli moja, tunashukuru Mungu, tunaliziba hilo, tunalilinda. Tukipata pointi 3, tunashukuru Mungu.
Shabiki wa soka siku zote ni mchezaji wa 12 uwanjani. Baada ya kupoteza mchezo katika dimba la nyumbani, je, mashabiki wa Ihefu wameyapokeaje matokeo hayo na wanauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Kwa jina langu naitwa Kevin John Lupola kutoka Baruku Mbarali. Ila cha kwanza nasema kitu moja hivi, timu yetu bwana kidogo huku nyuma tunajitahidi kwenye mambo ya beki, ila kiungo tunajitahidi, kile mambo ya forward huko tunashindwa kabisa. Mambo ya forward tunashindwa kufunga kabisa magoli. Yaani tuna huzuni sana kwa timu tuliotoka nayo vizuri mpaka saa hizi hivi tunakoelekea tunaiko kubaya sana. Lakini basi tunajipanga mchezo ujao, tujipanga na sisi tujue mchezo ujao tutapambana nao.
Naitwa Fred Kibasa kutoka Mbarali Baruku. Nasikitika sana, yaani game tano tumepigwa, tumeshinda moja tu. Kwa hiyo najua tutajipanga vizuri, game zinazofuata tutaweza kupata ushindi.
Nini mashabiki, labda mnadhani nini shida hasa?
Mashabiki bwana, tunaumia sana, tunaumia sana.
Mnadhani shida ni nini? Ipo wapi? Shida iko kwenye nini?
Shida bwana, shida. Najua kocha yule alioondoka yule aliyokuwa anafundisha timu hii hapa, umeona? Sasa huyu kocha aliyoingia saa hizi najua hajakijua kikosi vizuri, kupanga kikosi vizuri. Kwa hiyo akiendelea kucheza mechi zinazokuja atakuwa vizuri.
Kwa majina anaitwa Sokile Matias Mjimya, ni shabiki kindakindaki wa timu ya IHEFU Sports Club yenye makazi yetu pale Mbarali. Tunapoteza mechi takriban mechi ya 5, mechi ya 6 hatujafanya vizuri tukiwa away na tukiwa nyumbani tunafanya vibaya. Nafikiri ni kutokana na skills ya mchezaji mmoja mmoja, skills yao inakuwa iko low sana. Hivyo tunakwenda kufanya marekebisho wakati wa dirisha dogo tuweze kusajili angalau wachezaji wenye performance kubwa ili kutunusuru tubaki ligi kuu.
Tulipata nafasi ya kuzungumza na moja ya shabiki pia kindakindaki wa Azam FC ambaye naye alikuwa na furaha yake hii hapa.
Mchezo umeenda vizuri, kikosi kilikuwa vizuri, wachezaji wetu wamepambana, spirit ya timu inaonekana. Na mwaka huu Azam FC tuna jambo letu. Yaani ubingwa tunauhitaji. Kama ambavyo mnaona mechi zetu. Hii ni mechi ya 7 sasa hivi, hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo tuna jambo letu. Jueni tu hivyo kwamba tuna jambo letu.
Ni mechi ya 7 mfululizo Azam ikiwa inajihakikishia ushindi na kusalia kileleni kwa ligi kuu ikiwa na alama 21, wakifuatiwa na bingwa mtetezi Simba mwenye alama 13 ambaye anatarajia kushuka dimbani Oktoba 22. Nimalize kwa kukupa kionjo kutoka kwa mashabiki pande zote mbili wakati mtanange ulipokuwa ukiendelea, namna walivyokuwa wakifurahia. Ninakushukuru sana mwanafamilia wa BETE TV na tunakusihi endelea kuwa karibu na BETE TV kwa ajili ya kupata habari mbalimbali.